Hii ni The Standard Media, naye kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Viongozi wa dini wametakiwa kuhubiri amani na uchumi ili kuwaletea wananchi maendeleo. Hayo yamejiri katika kongamano la uzinduzi wa kitabu cha Kanisa la Baba Halisi ambalo limefanyika kitaifa mkoani Njombe na kukutanisha makuhani wa kanisa hilo kutoka mataifa mbalimbali. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Imori ni mmoja ya viongozi walioshiriki katika kongamano hilo. Akihutubia amewataka viongozi wa dini kutengeneza fursa za ajira kwa wananchi na kusogeza huduma mbalimbali za kijamii ili kupunguza malalamiko na vitendo vya uhalifu, kwani nyumba za ibada ni sehemu ambayo ina ushawishi mkubwa katika kubadilisha jamii. Kissa Kasongwa ni mkuu wa wilaya ya Njombe amelipongeza kanisa hilo kwa kuwa na mtazamo chanya, ikiwa mahubiri ya kanisa hilo yanalenga kudumisha amani na kuhimiza wananchi kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Baba Halisi, mwasisi wa kanisa hilo, amesema dhamira kuu ya kanisa hilo kuhakikisha washirika wa kanisa hilo wanajikwamua kiuchumi ili kuondokana na umaskini. Mtekelezaji wa Amani Halisi kutoka mkoa wa Njombe, Isilael Chales, anasema kanisa hilo linaamini katika utendaji wa kazi, sio vinginevyo, kwani wao ni mfano wa Mungu alivyoumba ulimwengu na vitu vyake.
Hapa mimi kama kanisa lazima na mimi nijenge kituo cha afya kuwasaidia wananchi ambao serikali inawasaidia. Kanisa lazima lijenge shule kusaidia wananchi ambao serikali inawasaidia. Kanisa lazima lisaidie kutengeneza ajira ili lisaidie mfumuko wa watu ambao wanakosa ajira, kwamba kanisa, ukienda kanisani, ukienda kanisa halisi la Mungu Baba unapata na ajira. Kwa hiyo kumbe kanisa lazima lizibe mapengo, lisaidie pale ambapo serikali imechelewa kufika, kanisa litangulie kufika kutoa zile huduma. Lakini jambo la nne ambalo huwa nawaambia viongozi wa dini kwamba hata sisi ukiona kule nje tunakuwa na uhalifu mwingi ni kwa sababu ya vijana wengi au watu wengi kukosa uchumi, nguvu za uchumi. Yaani kukosa ajira kunasababisha pia uhalifu kuongezeka. Sasa huwa nawaambia kanisa lazima liwe na mpango wa kuwainua waumini wake kiuchumi, lakini hata wananchi walioko nje ya kanisa. Sasa nimefurahishwa na baba yetu wa kiroho amezungumza jambo hapa kwamba kanisa hili huwa mna mpango wa kuwafundisha waumini shughuli mbalimbali au utaalamu wa kuzalisha, kwa mfano kutengeneza sabuni, kutengeneza zile batiki, kutengeneza dawa za chooni na mambo mengine kama hayo. Unapotengeneza hivyo, kwanza Baba Halisi, unapofanya hivyo hata kanisa lako unajua kunawezekana siku moja waumini usipowajenga kiuchumi, wakiona mama halisi amependeza, wanadhani anavaa kwa sababu ya sadaka zao. Kumbe mama halisi anafanya kazi. Sasa kwa hiyo wote lazima tufanye kazi, lakini nakuomba sana baba yetu wa kiroho, nakuomba sana utaalamu huu ambao unawapa watu wako hapa ndani uufikishe kwenye jamii yetu huko.
Ni baraka kuona kwamba tumepata baraka inayoanzia Tanzania. Watu wengi wanaenda mbali, wanaenda Nigeria, wanaenda nchi mbalimbali kwenda kutafuta uwepo wa Mungu, kwenda kutafuta baraka. Lakini sisi leo tumewaita watu kutoka duniani waje Tanzania kuja kupata maono na upako Tanzania. Kweli Mungu anaishi. Na niseme neno moja, mimi sio kuhani, lakini sio kuhani kama baba yangu kuhani Mafanikio, lakini hakuna uongozi usiowekwa na Mungu. Naomba niseme tu kwamba Baba Halisi amekuwa ni baraka kwenye nchi yetu.
Tunakuona naomba wote, kila mmoja kwa lugha yake ashukuru. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Uhimidiwe, usihimidiwe. Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya uliyotenda? Unastahili kuabudiwa kwa ajili ya tuliyosikia. Wewe uliyesema ndani yao, tunakuona wewe ukisema ndani yao. Ubarikiwe kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia haya. Tunakushangilia kwa ajili ya zako Jehova, tunafurahi Jehova. Naomba mketi. Heri mliobarikiwa. Mheshimiwa.
Mstari ule wa 5 na wa 7, Muumba anasema yeye mwenyewe ni kazi. Kwa uumbaji wote mnaouona, Muumba alifanya kazi. Kwa hiyo tabia ya Muumba ni kazi, na ndio maana sisi baada ya kumuelewa yeye tunafundisha ibada ni kuzalisha, kufanya kazi.